Kama umelelewa mashambani, basi kumbukumbu ya mahindi au mtama kuwekwa kwenye paa jikoni ni moja ya mbinu za kiasili za kuhifadhi mbegu ambazo jamii kadhaa ama kadha wa kadha nchini zimekuwa zikitumia kufanikisha utoshelezaji wa chakula majumbani. Utafiti wa Genetic Resources Research Institute wakishirikiana na wakulima kutoka Seed Savers Network juu ya mbinu asili za kuhifadhi mbegu ambazo baadhi ni kutumia kinyesi cha ng'ombe, matofali na mwarobaini, imebaini kuwa mbinu hizi zingali na manufaa hasa kwa wakulima wadogo. Mwanahabari wetu wa sayansi na afya Bridget Ngana ana maelezo zaidi.
Nikiacha ikiwa kubwa kubwa haitanyonya maji.
Christine Ruto anatayarisha mchanganyiko wa matawi ya mwarobaini na jivu aliyokusanya jikoni. Mchanganyiko huu atatumia kuhifadhi baadhi ya mbegu za mahindi kabla ya msimu wa upanzi kuanza.
Kitambo nilikuwa tunajua ya kupreserve na moshi, mahindi na wimbi. Kazi ya kujiwekea mbegu imenisaidia juu imenipunguzia mazito sana yenye huwa najiona kama na gharama. Nimeanza kusave hata pesa yenye nilikuwa na waste yanga kwa barabara kwenda na kurudi.
Kabla ya Christine kuwa na hifadhi ya mbegu zake za aina tofauti ya vyakula na matunda, watoto wake wawili wachanga walikuwa wakitibiwa utapiamlo mara kwa mara hospitalini.
Hii chakula ya watoto kuwa hawana underweight. Hasa watoto wangu wawili walitumia hiyo. Napanda managu, napanda saka, napanda malenge. Hasa nikichanganyisha si atu tunakula chakula kimoja.
Hizi tu zenye ziko tu juu juu like hapa hivi.
Katika kaunti ya Kakamega, Mary Anekea ni mkulima anayetumia jivu kutokana na kinyesi cha ng'ombe na mabaki ya moshi inayotokana na kupika kwa kuni jikoni kuhifadhi mbegu zake.
Na hii ukulima ya kuhifadhi mbegu hii nilijua kupitia kwa nyanyangu kidogo kidogo. Nyanyangu alikuwa anatuambia ati sisi watu tunafanya hivi kutoka kitambo, kwa sababu hatukukuwa na maduka, hizi agrovets hazikuwa.
Na Mary Kwena anatumia matofali mekundu kuhifadhi mbegu zake.
Nyanyangu hapo awali, hapo kama tungali wadogo, ilikuwa naona yeye mbegu zake hakuwa anaweka dawa yeyote ama nini, alikuwa anatumia tu bricks. Hii method ya kutumia matofali ni ambayo hata mimi nimeshuhudia inafanya.
Katika kaunti ya Vihiga, Elizabeth Omusiele anatumia matawi ya tithonia iliyochanganywa na maji kuhifadhi mbegu zake za mahindi, kisha ataanika mbegu hizi kabla ya kuziweka.
Nilikuwa nasumbuliwa sana na hizi wadudu wa kukula mbegu kama weevils. Nikafika mahali nikajiuliza nitafanya nini. Nikaenda kwa simu nikaanza kuchambua na nikapata tithonia, kwa sababu ikiwa tumbo inaweza kukuuma na ukule inatibu tumbo. Je, na kama ninaweza kupreserve nayo mbegu itanisaidia ama itanisaidia?
Omusiele anatueleza kuwa kabla ya vijiji hapa Lyanaginga kuwa na hifadhi za mbegu tofauti, watoto wengi waliathiriwa na utapiamlo.
Hakika kijiji cha Lanaginga tulikuwa na malnourished children, children under 5. Kifo cha watoto chini ya miaka 5 tulikuwa nacho kwa ajili hatukuwa na elimu yoyote kuhusu lishe bora.
Kulingana na mkuu wa kituo cha utafiti wa jenetiki hapa nchini, sayansi na teknolojia ya kisasa ya kuhifadhi mbegu inatokana na ujuzi wa kiasili wa kuhifadhi mbegu.
So this science was already there, that for the seed to live long, you need to effectively dry it, lower the moisture content, and store it in a cool place, especially the method by the pastoral communities who dug holes in the ground.
Utafiti huu wa miaka miwili ulibaini kuwa mbinu hizi za kiasili zinahifadhi mbegu kikamilifu, ila majaribio ya upanzi wa mbegu ni muhimu kufanywa mara kwa mara kuangalia afya ya mbegu zilizohifadhiwa. Katika kaunti tatu ambazo tumeweza kuzuru kuzungumza na kina mama walio na ujuzi wa kiasili ya kuhifadhi mbegu, kama hapa nilipo ni katika hifadhi ya mbegu nyumbani kwa Elizabeth Mushiele, kaunti ya Vihiga, na baadhi ya mbegu ambazo ameweza kuweka zinahakikisha kuwa ana lishe bora nyumbani na pia kwa jamii hii katika kijiji hiki anakoishi. Hii pia ni njia moja kuhifadhi mazingira, kwani njia wanazotumia wanawake hawa haidhuru mazingira, na wanatumai kuwa ujuzi huu wa kiasili utaweza kuwekwa katika maktaba ili vizazi vijazo ziweze kujua jinsi mababu na wavyele waliweza kuishi na kujinufaisha kichakula.
Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Vihiga.
Nam, asante sana Bridget. Bila shaka mtazamaji, kwa sasa naomba tuangazie baadhi ya mbinu za kiasili ambazo zilitumika kuhifadhi mbegu katika ukuta huu. Na ya kwanza kabisa ni kuhusiana na ile ya kutumbukiza mbegu kwenye maji ya chumvi ama soaking ukipenda kwa lugha ya Kimombo, kisha unakausha kwa jua. Mtazamaji, hiyo ni mbinu moja. Mbinu ya pili ni kuzitumbukiza kwenye shimo lililo na vumbi la mbao, yani sawdust, na changarawe unafunika baadaye. Hivyo basi nakausha zile mbegu na kuishi kwa muda mrefu. Kuzichanganya kwa jivu, kuzitumbukiza tena kwenye chungu, kisha kufunika kwa kinyesi cha ng'ombe ili kuzuia hewa kuingia. Mtazamaji, inahifadhi mbegu hizi kwa muda mrefu zaidi. Hebu tuangazie uhifadhi wa mbegu mtazamaji, ni wapi ambapo ni salama kuhifadhi mbegu zako? Mahali ambapo pamekauka. La pili ni kwamba ni mbali na wadudu, mahali ambapo wadudu bila shaka waingii sana. Na la tatu ni kwa kuzingatia usafi katika ghala. Hii inahakikisha kwamba kuna usalama kwa mbegu zako. Kabla ya kuzihifadhi mtazamaji, ni kwamba zikaushe kwa viwango hitajika. Kila mbegu ina kiwango fulani cha unyevu ambao inafaa kuwa nayo. Kisha mwisho kabisa ni hifadhi mbegu za hali ya juu pekee, kwa mfano zilizosafishwa vizuri, zilizokomaa na zilizo na rangi hitajika mtazamaji. Manake rangi tofauti zinaweza kuwa kwenye mbegu na zikiwa tofauti, basi wiki jana tuliangazia tukasema kwamba hiyo ni mbegu bandia. Hilo ni moja la kuangazia katika upanzi wa mbegu zako mtazamaji. Na bila shaka nimetoa hoja kwamba unijuze ni mbinu ipi ambayo mlitumia zamani kuhifadhi mbegu zenu pale nyumbani. @NicholasWambua_ kwenye Twitter nitakuwa nasoma jumbe zako kabla ya kufunga. Lakini mtazamaji, je, wajua?
Wajua mbegu zina uwezo kukaa kwa miaka mingi kabla ya kumea. Kwa hili watu wanaweza kuhifadhi mbegu na kuzipanda baadaye. Mbegu huja kwa umbo, ukubwa na rangi tofauti. Baadhi ya mbegu zinaliwa, ilhali zingine haziliwi. Baadhi zinamea kwa urahisi, ilhali zingine zinamea baada ya mahitaji fulani muhimu kutimizwa. Sasa umejua.
Naam, asante mtazamaji. Kwenye Facebook na Engineer wa Musa anasema alikuwa mama anaziosha na kujichagua zile nzuri mbegu, anachanganya kuziosha kwa jivu, kisha anaziweka kwa kitoma au nyungu na kufunika very tight till the rains come for planting season. Ya mwisho kabisa ni Josephat Mo anasema zilikuwa zinachaguliwa kwa rangi tofauti, alafu zinachaguliwa kwa roof ama zinawekwa kwenye roof ya jikoni hadi zinakuwa nyeusi kabisa, and it worked perfectly unlike hizi za dawa za siku hizi. Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, muda si mrefu narejea na taarifa za spoti.